Wiki hii tunaelekea kwenda kutazama mchezo mkubwa barani Afrika, mchezo ambao unatazamwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Hii pengine tunaweza tukasema ni dabi ya tatu au ya nne kwa ukubwa Afrika, ukiachana na dabi ya pale ya South Africa, dabi ya Misri, lakini dabi ya pale Morocco. Dabi nyingine ni hii DABI ya Kariakoo kutoka Tanzania, ligi kuu ya NBC. Sasa ni tarehe 5 mwezi wa 11 siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Timu zote mbili zikiwa na historia na rekodi tofauti tofauti. Karibu tuzungumze na Nasri Khalfani, yeye akisikia dabi ya Kariakoo kitu gani cha kwanza anakumbuka, lakini dabi ipi ilikuwa na msisimko kwake, na hii inakwenda kuwa dabi ya aina gani? Kocha Robertinho akiwa kwenye ligi kuu ya NBC ameshawafunga Young Africans wakiwa na Mwalimu Nabi, sasa hivi ni Master Gamondi. Karibu ndugu yangu, vipi?
Shukran, alhamdulillah. Vipi na wewe?
Safi, mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
Ukisikia dabi ya Kariakoo kitu gani cha kwanza unakikumbuka kwenye dabi hii ya Tanzania?
Nakumbuka Yanga walipofungwa 5 ndani ya dakika 28 yani. Mtangazaji wa TBC kipindi kile, wazee wetu walisema naweza zikazidi hizi Sheikh. Kwa hiyo moment ya haraka haraka nakumbuka 5 zile ambazo ziliingia dakika 28 tu za kwanza, Simba waliziweka zile goli. Kwa hiyo inawezekana dhama ingekuwa kubwa zaidi ya pale. Ushasikia timu imepigwa goli 5 ndani ya dakika 28, wewe unajua hapo zinaweza zikaja 5 zingine. Kwa hiyo ingekuwa aibu kubwa zaidi ya ile. Kwa hiyo ni moja ya moment ambayo kwangu mimi mtu akinitajia tu mechi ya Simba na Yanga kwa haraka haraka inanijia ile.
Ni dabi ambayo pengine ilikuwa na rekodi tofauti na haijawahi tena kutokea.
Ya, kwa umri wetu sisi kushuhudia hiyo ndio ambayo tumeishuhudia, ambayo imezalisha magoli mengi kwa upande mmoja. Lakini ukiwasikiliza wazee wetu wanasema kuna dabi zingine zishazalisha goli 6, sijui 5, 4, lakini kwa umri wetu sisi nafikiri ndio ile 5, alafu kuna nyingine ile ambayo Simba alimfunga Yanga goli 4 kina Miquissone na Chama. Kwa hiyo ile imezalisha magoli mengi zaidi.
Rekodi ambayo Simba wanaishikilia kupitia mchezaji wao wa zamani King Kibadeni Mputa ni ile ya kufunga hat-trick kwenye dabi ya Kariakoo na haijawahi tena kutokea. Ilienda kukaribia kwa Fisto alivyofunga goli 2, lakini haikutokea kuanzia kipindi hicho mpaka hivi sasa. Kwa nyota ambao wapo Young Africans na Simba, unaona kikienda kufanyika kitu cha King Kibadeni Mputa au wataishia 2-2 kama ilivyokuwa kwa Fisto msimu ulioisha?
Ni ngumu kutabiri kufunga goli 3, yani timu moja tu kupata magoli 3 kwenye mechi hii huwa haitokei mara kwa mara kwa ajili ya uzito wa mchezo wenyewe. Mara nyingi unakuta 2-0, 1-0. Mfano mechi iliyopita hapa tuliona 0-0 mpaka mikwaju ya penalty. Kwa hiyo mechi kubwa hizi kuzalisha magoli mengi saa nyingine ni ngumu sana, na ndio maana unaona hat-trick zenyewe kupatikana ni ngumu. Ni hivyo, Mayele aliwahi kuwafunga Simba goli 2 hapa. Kuna kipindi Okwi nafikiri alikaribia kufanya hivyo, alipata goli 2, alafu kuna mkwaju wa penalty ambao ulitokea akaupiga Juma Kaseja. Nafikiri ilikuwa ni nafasi ya Okwi kuandika hiyo historia, lakini hakuweza kufanya hivyo. Amepita washambuliaji wazuri sana hapa katikati, lakini hawakufanikiwa kuipata hiyo rekodi. Kina Kagere yao upande wa Yanga, Mayele pia huyo, kina Makambo. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana kuweza kukitabiri kutokea.
Kwa sasa tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, timu zote mbili zikiwa zimesajili, lakini kwenye idadi ya magoli ya kufunga Stephane Aziz Ki kutoka Young Africans ana 6, lakini Jean Othos Baleke ana 6. Ni dabi ya aina gani msimu huu ikiwa mapema kabisa kwenye mwanzo wa msimu wa ligi kuu ya NBC?
Idadi nzuri sana ya mabao, na hiyo inatokana na kwamba hizi timu mbili zimekuwa zinatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga, na ndio maana umeweza kuona kwa upande wa Yanga kuna Aziz tayari ambaye ameweka magoli 6, Max pia nafikiri amefunga magoli 5. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo alafu timu yako ikawa haitengenezi nafasi za kutosha, au ni matokeo ya kwamba hizi timu zinatengeneza nafasi nyingi sana dhidi ya wapinzani wao, na ndio maana wachezaji wao wa kwenye nafasi za mbele wanafunga magoli mengi sana. Imagine yao kwenye hizi mechi 6 ambazo Yanga wamecheza, yeye nafikiri amecheza mechi 4, mechi ya Ihefu hakucheza, mechi na Azam hakucheza, mechi 4 tu alizocheza za ligi, lakini tayari ametengeneza magoli 4 ya moja kwa moja. Kuna nafasi nyingine ambazo amezitengeneza hazijazitumika. Kwa hiyo Baleke, Aziz, wote wamefunga haya magoli ya kutosha, ni kutokana na kunufaika hizi timu ambazo wanacheza nazo zinatengeneza sana nafasi.
Kwa upande wa mwalimu Robertinho ameshaifunga Young Africans akiwa na kocha Nabi, lakini kwenye mikwaju ya penalty pale kwenye ngao ya jamii, pengine unaona akienda kuendeleza kile ambacho amekifanya, au Master Gamondi ameshaisoma Simba kwa namna ambavyo amekuwa akiifuatilia pia?
Inategemea, huu ni mchezo mpya kabisa, na ukiacha hiyo mechi ya Ngao na ukiacha hiyo mechi ambayo Simba walipata ushindi wa goli 2-0, hii ni mechi nyingine mpya. Timu inawezekana zikawa zimebadilika vya kutosha. Kwa hiyo lazima walimu wote waandae mikakati yao sahihi, namna gani ambavyo kila mmoja anaenda kumkabili mwenzake. Na kitu kizuri ni kwamba hizi timu zinaenda kukabiliana, alafu timu zote zipo kwenye piki ya juu sana. Tumeona Simba ameshinda mechi zao 6 zote ambazo wamecheza za ligi, kitu ambacho sio rahisi kukizungumza tu hivi, unaona rahisi kwamba wameshinda mechi zao 6 zote za awali, lakini nenda kafanya hicho kitu, ugumu ndio utauona hapo. Ni wao peke yao ndio ambao wameweza kufanya hivyo. Timu zote zilizobakia tayari zimepoteza michezo, kwa hiyo sio kitu rahisi. Pia upande wa Young Africans wameshinda mechi zao 5 kati ya 6 ambazo wamecheza, kwa hiyo pia nao ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo hizi timu zinaenda kukutana wakati timu zote zipo kwenye piki ya juu. Kwa hiyo walimu lazima nao wa take responsibility zao vizuri, wasahau kabisa matokeo ambayo yalitokea hapo nyuma.
Nani anaingia kwa confidence ya hali ya juu kwa tathmini hiyo ambayo ameitoa kwa mchezo ambao amecheza na ushindi ambao amepata, au wote unaona akiingia na confidence?
Wote watakuwa na confidence ya kutosha, lakini ni kama Young Africans wanaingia kwenye huu mchezo wakiwa wanajihisi wana deni kiasi fulani. Kwanza wao nafikiri mechi zao 2 ambazo wamekutana na Simba kama sio 3 hawajapata ushindi wowote. Mechi za ligi msimu uliopita kuna mechi ambayo walidraw na kuna mechi moja amefungwa, na kwenye mechi ya Ngao wamepoteza tena. Kwa hiyo ni kama wana hilo deni, mechi zao 3 zilizopita dhidi ya Simba hawajapata ushindi wowote. Kwa hiyo watakuwa wanatamani hivi kiasi fulani kupata ushindi, na hata ukimsikiliza msemaji wao Ally Kamwe anasema kwamba ana hamu angalau na yeye apate ushindi mara ya kwanza akiwa msemaji wa Young Africans kuona anapata ushindi dhidi ya Simba, bado hajaweza kupata hicho kitu. Alafu pia Yanga kwenye ligi mpaka sasa tayari wao wameshapoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo wakienda wakipoteza tena dhidi ya Simba, gap inazidi kuwa kubwa, inaenda kutengenezeka gap ya alama 6 hapo, ratiba ikikaa sawa. Kwa hiyo unaweza kuona huo mzigo ambao Young Africans wanao, angalau wao watakuwa wanataka ile kumfunga Simba ili wafute ile kosa yao ambayo walifanya dhidi ya Ihefu, waeke ule wastani sawa wa ukusanyaji wa alama. Kwa hiyo Yanga ni kama ana mzigo fulani hivi, anahisi ana uhitaji zaidi ushindi dhidi ya Simba.
Ni mechi ngumu sana au tutakwenda kushuhudia dabi yenye burudani kubwa, bato za kutosha?
Unajua mechi kubwa kama hizi sio burudani tu kwamba wachezaji wanafanya zile sijui step over, visigino, kanzu, vitu kama hivyo huwa vinatokea kwa ajili timu mbili zinakutana, alafu timu zote mbili zina wachezaji wenye hadhi ya juu sana, kina Ngoma au sijui kina Chama, Saido, alafu upande wa pili unaona Pacome, Aziz, Max Yao. Kwa hiyo unategemea burudani kama hizo kwa ajili timu zote mbili zinakusanya wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu, lakini kukamiana pia huwa inatokea kwenye michezo migumu kama hii, undava fulani hivi, kwa ajili kuna wachezaji pia wenye uwezo wa kufanya hizo kazi ngumu vizuri tu, kina Kanute au sifa zao ni kufika kweli kweli kwa wapinzani, kina Mudathir. Kwa hiyo hizi mechi kubwa huwa zinachanganya hivyo vitu kwamba sawa kuna burudani, kuna watu wanapenda kuchezea mpira, lakini kuna watu pia ni wagumu wagumu. Kwa hiyo ndio ladha ya michezo mikubwa kama hii, unapata ladha tofauti tofauti, ugumu wa mechi na burudani ya mechi. Kwa hiyo ni mixer ya vitu vyote hivyo viwili.
Tegemea mchezo mzuri kwa hiyo.
Yeah, 100%. Nategemea utakuwa mchezo mzuri kwa ajili ya timu zote mbili zipo kwenye fomu nzuri, lakini wachezaji wanaounda mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili unaona yana walimu ambao ni serious kweli kweli. Kwa hiyo kila eneo ambalo utaligusa unaona ni eneo ambalo limeshiba kweli kweli, hakuna eneo lolote ambalo unaona ni dhaifu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana tutegemee mchezo mzuri.
Shukrani sana.
Shukran na.
Tulikuwa tukizungumza na Nasri Harfani kuhusiana na DABI ya Kariakoo ambapo siku ya Jumapili tutakwenda kushuhudia kipute nani kuibuka na ushindi kati ya Master Gamondi au mzee wa Objective Robertinho. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango nyuma ya kamera.